Damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka, usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka, usafi wa kweli. Ilimpa kushukuru mwivi mautini, nami nisiyeudhuru, yani safi ndani, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisiyeudhuru, yani safi ndani. Ondoa kuuawa, damu ina nguvu, wako wote kuokoa kwa utimilivu, kwa utimilivu, kwa utimilivu wako wote kuokoa kwa utimilivu. Bwana, tangu damu yako kuni safi kale, imeimba sifa zako, taimba milele, taimba milele, taimba milele. Nimeimba sifa zako, taimba milele. Nikifata zidi kuimba sifa za wokovu, ulimi japo nyama vumbini mwa ufu, vumbini mwa ufu, vumbini mwa ufu, ulimi japo nyama vumbini mwa ufu. Bwana umenikirimu nisiyestahili kwa damu yako sehemu ya mali ya kweli, ya mali ya kweli, ya mali ya kweli, kwa damu yako sehemu ya mali ya kweli. Niukubali kukuimbia.
Ndugu zangu, nawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Asanteni sana kwa sababu ya jioni hii.
Tunamshukuru Mungu kwamba tumeonana tena na Mungu wetu ametupa neema hiyo, na sisi tunamtukuza. Ninaamini karibu kila mtu amemaliza kupata futari. Wale ambao nao hawajapata futari, tunaendelea na kazi ya Bwana. Niwatie moyo kwamba maombi haya ni maombi ya muhimu sana kwenye historia ya maisha yako ya kiroho. Ni maombi ambayo lazima atakayeyaomba maisha yako lazima yabadilike kabisa kabisa. Hakuna mtu atakayeomba maombi haya alafu akabaki vile alivyo. Kwa hiyo ni muhimu kabisa tangu tumeanza uyaombe kwa bidii na kwa kupenda, kuanzia mwanzoni mpaka mwisho, na ujitahidi kabisa kwa namna yoyote ile, lisitokee jambo lolote la kukufanya wewe usiombe. Mara nyingi linapokuwepo jambo la muhimu, adui huwa anaanza kuinua vitu vidogo vidogo vya kukufanya wewe usiombe. Kwa jitahidi sana kama iwezavyo. Huu ni wakati wa muhimu sana kwetu sisi sote kwenye swala la kumtafuta Mungu na kuwa karibu na Mungu, hasa siku hizi za mwisho. Na mimi wakati huu naongea mambo ya muhimu sana kuliko mambo mengi niliyowahi kuongea kwenye maisha mengine. Unakumbuka niliwahi kukupa mfano mmoja kwamba ukitaka upate maneno ya maana tupu, zungumza na mtu anayekata roho. Ukitaka upate pointi tupu, zungumza na mtu anayekata roho. Mtu anayekata roho hana muda wa kucheza, hana muda wa experiment. Ukiongea naye utapata pointi tupu, hutapata neno hata moja la mchezo mchezo. Kwa wakati huu tunauendea ni wakati wa mwisho kabisa wa ngwe yetu katika kumtafuta Bwana na kumiliki falme za dunia, hatimaye zote ziwe za mwanakondoo na za Kristo wake. Kwa hiyo maneno yote ninayoyazungumza ni maneno yenye thamani kubwa na ninayazungumza kwa gharama kubwa. Kwa hiyo jitahidi mno, hata kama ni usiku, uwepo kwenye kituo chako, kilazimika kulala pale, lala pale, ondoka asubuhi, nenda kazini. Ni sasa ni wakati wa muhimu mno kwa maisha yetu ya kiroho na kwa safari yetu na kwa kuzimiliki falme za dunia ziwe za mwanakondoo na za Kristo wake. Kwa hiyo nakushukuru sana wewe ambaye unajitahidi kila wakati, unakuwepo kwa wakati, na mimi nitajitahidi sana kwa neema ya Mungu aliye juu kutunza muda wetu, ili mara tu muda unapofika nitakuwa niko hapa hapo kwa wakati, ili kwamba tuendelee kupeleka mbele kazi ya Baba. Kwa hiyo leo tutakuwa na somo la muhimu sana. Somo ya leo inaitwa kafara ya kulinda utawala. Kafara ya kulinda utawala. Mwambie mwenzako kafara ya kulinda utawala. Mwambie mwenzako kafara ya kulinda utawala. Mwambie kwa sauti Bwana, kafara ya kulinda utawala. Sawa sawa, hata kama asiposema, yaani mimi leo nitaendelea mbele sawasawa na Mungu alivyonipa neema. Na watu wote mlio popote pale, mbali au karibu, mjiandae. Leo tutaomba kwa nguvu nyingi sana, sawasawa na Mungu atakavyotujalia kutamka. Tutaomba kwa nguvu nyingi sana na kwa moto mwingi sana, sawasawa na Mungu wetu atakavyotujalia kwenda mbele. Shike mkono mwenzako kama uko karibu na yeye, mwambie leo ni kafara ya kulinda utawala. Tunabomoa kafara ya kulinda utawala. Kwa hiyo somo langu liitwe kubomoa kafara ya kulinda utawala. Hebu tuanze moja kwa moja kwa pamoja. Rakapasitiki. Naona leo nimechaji kiasi fulani, kwa hiyo nitamwomba Mungu Atulinde ili moto huu ambao tuko nao usije ukatuteketeza wenyewe. Kwanza nisome maandiko matakatifu kwanza. Tasoma maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu kitakatifu cha Wafalme. Wafalme, tasoma maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 na mstari wa 4 mpaka wa 27. Narudia tena, nitasoma maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 27. Nasoma kwa jina la Yesu. Basi Mesha mfalme wa Moabu alikuwa akifuga kondoo, naye alikuwa akimlipa mfalme wa Israeli sufu ya wanakondoo 100,000 na ya kondoo waume 100,000. Mstari unaofuata wa 5. Lakini ikawa Ahabu alipokufa, mfalme wa Moabu akamwasi mfalme wa Israeli. Akatoka wakati ule ule mfalme Yoramu Samaria akawahesabu Israeli wote. Akaenda akatuma kwa Yehoshafati mfalme wa Yuda akasema, mfalme wa Moabu ameniasi. Je, utakwenda pamoja nami tupigane na Moabu? Akasema, nitakwenda. Mimi ni kama wewe, watu wako ni kama watu wangu, farasi zangu ni kama farasi zako. Wanaambatana hao. Akauliza, njia ipi tuiendee? Inaonekana huyu mfalme anayeulizwa anaijua njia. Akajibu, njia ya jangwa la Edomu. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu, wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuata. Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana amewakutanisha wafalme watatu. Mwambie mwenzako watatu, mwambie watatu, mwambie watatu, awaue mikononi mwa Moabu. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akasema mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyo. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamshukia. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini nawe? Nina nini mimi nawe? Uende kwa manabii wa baba yako na manabii wa mama yako. Mwambie mwenzako, manabii wa baba yako na manabii wa mama yako ni wa muhimu sana kwenye vita. Naambiwa nenda kwa manabii wa baba yako na manabii wa mama yako. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mikononi mwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama singekuwa uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, nisingekutazama wala kukuonana nawe. Ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake, akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtauona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hili litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Pia atawatia Moabu mikononi mwenu. Mstari wa 19. Nanyi mtapiga kila mji wenye boma na kila mji ulio mzuri na kila mti mwema mtaukata, na chemchemi zote za maji mtaziziba, na kila mahali palipo pema mtapaharibu kwa mawe.
Ikawa asubuhi, wakati wa kutoa sadaka ya unga, tazama, maji yakaja kwa njia ya Edomu, hata nchi ikajaa maji. Basi Wamoabu wote waliposikia ya kuwa wafalme hao wamekwea ili kupigana nao, walijikusanya pamoja wote wawezao kuvaa silaha na wenye umri zaidi, wakasimama mpakani. Wakaamka asubuhi na mapema, na hilo jua likametameta juu ya maji. Na Wamoabu wakayaona yale maji yaliyowaelekea kuwa ni mekundu kama damu, wakasema, ndiyo damu hii, bila shaka hao wafalme wameharibika, wamepigana kila mtu na mwenzao. Basi haya, enyi Wamoabu, nyara hizo! Mwambie mwenzako, nyara hizo! Wanawaza ni nyara, kumbe sio. Mstari wa 24. Hata walipokuja matuoni kwa Israeli, Waisraeli wakainuka wakawapiga Wamoabu hata wakakimbia mbele yao, wakaendelea wakiwapigapiga Wamoabu hata kwao. Wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipo pema, kila mtu jiwe, tupia mawe kila sehemu iliyo jema, tupa jiwe katika kila sehemu iliyo njema. Wakaikata miti iliyo mizuri. Na ukiendelea kusoma mstari wa 26, naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta upanga. Mwambie mwenzako watu 700, watu 700. Akatwaa pamoja naye watu 700 wataalamu wa kufuta upanga, ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Mstari wa 27, ndipo aliposhindwa kupenya, ameona hapenyi, ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahala pake, akamtoa. Hebu mtu aseme akamtoa awe sadaka, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa na hasira juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Ee mfalme wa uzima, ninakusihi jioni hii ya saa 2:18 ulibariki neno lako lizae matunda moja 30, moja 60 na moja 100, ili watu wako wanaosikiliza wawe wamekamilika katika kila kazi njema na wajiandae kwa ajili ya unyakuo. Haya yote ni kwa ajili ya utukufu wako, na kila mtu aseme amen. Asante sana. Sasa kwanza, somo langu linasema kafara ya kuimarisha utawala, kafara ya kulinda utawala. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kusema kafara kweli hizi zinatolewa hizi kafara kweli kweli, watu huwa wanatoa sadaka kwa shetani. Sadaka inayoisema ni sadaka inayotolewa kwa shetani. Kafara inatolewa kwa shetani, kwa mizimu, kwa mapepo, kwa majini, ili mtu anayetawala aimarishe utawala wake. Kwanza tuangalie kwanza, je, kwenye Biblia ipo kutoa sadaka kwa shetani? Tuanze kuangalia kwanza, je, ni kweli swala la kutoa sadaka kwa shetani ni jambo lipo? Ni legit lipo? Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 20. Sivyo, lakini vile vitu watoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Tunaona kumbe kupo kutoa sadaka kwa mashetani na mashetani wanapokea. Kupo kutoa sadaka kwa Mungu na kupo kutoa sadaka kwa mashetani ili upokee jambo fulani la kishetani. Kwa hiyo upo ushindi anaopata mtu kwa kutoa sadaka kwa shetani, na shetani akampa ushindi wa kishetani ambao una madhara baadaye. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Mungu anasema hapendi. Ni kweli watu wanatoa sadaka kwa mashetani, lakini Mungu anasema sipendi ninyi mshirikiane na mashetani.
Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Anasema pia mstari wa 21, hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na meza ya mashetani. Tumeona kumbe kikombe cha Bwana kipo, kikombe cha mashetani kipo. Tumeona meza ya Bwana ipo, meza ya watu kukaa wakanywa kwa sababu ya shetani ipo. Tumeona sadaka kwa Mungu ipo, sadaka kwa mashetani ipo, ambayo inaitwa kafara. Tuendelee mbele kidogo. Na je, kwenye Agano la Kale, kwenye Agano Jipya, hili swala la sadaka kwa mashetani lipo? Lipo hili sadaka la sadaka kwa mashetani? Ndio. Matendo ya Mitume sura ya 15. Mtume Paulo waliandikiwa barua kutoka Yerusalemu, inatoka kwa mitume watatu Petro, Yohana na Yakobo, kuwapa watu maelekezo wa mataifa. Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 28. Kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo ya lazima. Haya ni ya lazima. Yaani wakawambia achaneni na mengine, lakini haya ni ya lazima. La kwanza, yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Sadaka kwa sanamu na damu, yaani mjiepushe vitu vilivyotolewa sadaka ya damu na nyama zilizosongolewa na uasherati. Yametajwa mambo haya: sadaka kwa sanamu, sadaka za damu, nyama zilizosongolewa na uasherati. Mkijizuia na hayo mtafanya vema wasalamu. Na mimi nakwambia ukijizuia na hayo utafanya vema wasalamu. Ukijizuia na hayo, sadaka kwa sanamu, damu, kumwaga damu na kutoa damu, kutoa kafara, na nyama zilizosongolewa. Nyama zilizosongolewa maana yake ni nyama inachinjwa, zinachinjwa nyama, alafu watu wanaanza kupewa nyama, lakini zimesomewa dua ya kishetani. Unapoona watu wanachinja minyama, wanagawa minyama bule, watu wanakula, hizo zinaitwa nyama zilizosongolewa damu, zimesomewa ibada ya kishetani. Jitenge na hayo, ni ibada ya kumtolea shetani. Kwa hiyo tunakwenda sasa moja kwa moja, nimekuonyesha hayo machache kwanza, ili uone kwamba ni kweli kumtolea shetani sadaka kwenye Biblia kupo na watu wanamtolea sadaka shetani. Lakini jambo lingine ambalo nataka nikupe utangulizi kabla sijafika mbali, rakapasitishikapa, ni ule mstari wangu wa mwisho, ule mstari wangu wa mwisho ambao unasema mstari wa mwisho, mstari wa 27 unasema ndipo akamtwaa. Nianzie mstari wa 26, mstari wa 26. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kuvuta upanga, ili wapenye hata kwa mfalme wa Edom, wala hawakudiriki. Alipoona ameshindwa kupenya, imeshindikana kupenya kwa utaratibu wa kijeshi, mstari wa 27, ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahala pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Hebu kila mtu aseme akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Maana yake akamuua, akamchinja mwanaye na akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira juu ya Israeli. Kwa hiyo hivi kumbe kwenye Biblia wapo waliotoa sadaka ya kwa shetani ya wanyama, sadaka kwa shetani ya binadamu wapo. Kabla sijaendelea na huyu, ni kuonyeshe kwanza wale watu waliotoa sadaka kwa shetani, wakatoa binadamu sadaka kwa shetani, ili uelewe. Wakati mwingine unapoona watu wengine wanapotea, hawajulikani wako wapi, isije kuwa ni hii kafara inayotolewa sadaka kwa shetani. Kwenye Agano la Kale, Mungu aliwazuia watu, usitoe uzazi wako kwa Moleki. Moleki huyu ndio huyu anaitwa Lucifer, ambaye alikuwa anapokea sadaka za watoto. Yaani mtoto anauawa, mtoto anapotea, au mtu anauawa au mtoto anapotea, alafu anakwenda kuuawa mahali, alafu anakuwa sadaka kwa shetani, ambaye alikuwa anaitwa Moleki. Huyu huyu ndiyo Lusifa, Moreki. Hebu tusome maandiko haya, tusome kwa pamoja Walawi 20 kuanzia mstari wa pili. Tena uwaambie wana wa Israeli, mtu awaye yeyote miongoni mwa wana wa Israeli au miongoni mwa wageni waketio katika Israeli, atakayetoa katika kizazi chake na kumpa Moreki, na kumpa Moreki, sharti atauawa, wenyeji wa nchi watampiga kwa mawe. Mungu anasema usitoe kizazi chako, yaani wanao, ukampa Moreki, utapigwa kwa mawe. Kwa hiyo leo kama kuna mtu anawatoa watu kwa njia mbalimbali ya ajali au yoyote ile kuwa kafara, unapigwa kwa mawe. Na hatujaelewa bado huyu Moreki bado. Tumsome tena Walawi sura ya 20 kuanzia mstari wa pili. Tena uambie wana wa Israeli, mtu awaye yoyote miongoni mwao wana wa Israeli au miongoni mwa wageni waketio katika Israeli, atakayetoa kizazi chake na kumpa Moreki, sharti atauawa, wenyeji wa nchi watampiga kwa mawe. Mtu gani huyu? Ametoa kizazi chake na kumpa Moreki, watampiga kwa mawe. Na mstari wa tatu, mimi nami nitamkazia uso wangu mtu huyo, nami nitamkatilia mbali na watu wake, kwa kuwa ametoa katika kizazi chake na kumpa Moreki, ili kupatia unajisi patakatifu pangu na kulitia unajisi jina langu. Amekosea nini huyu? Ametoa kizazi chake na kumpa Moreki. Nimesema Moreki huyu ndiyo Lusifa. Sasa tuangalie tena huyu Moreki alikuwa anapewaje hiki kizazi. Kumbuka lengo, najaribu kuonyesha ambavyo watu walikuwa wanatoa kafara kuangamiza kizazi chao ili kusudi waimarishe mambo yao. Tuangalie Moreki anatopokeaje hii kafara. Wafalme wa Pili sura ya 23 na mstari wa 10. Second Kings chapter 23 and verse 10, mstari wa 10. Tena akainajisi Tofeth iliyomo katika bonde la wana wa Hinomu, ili mtu apitishe mwana wake au binti yake motoni kwa Moreki. Hebu sema motoni kwa Moreki. Sema tena motoni kwa Moreki. Motoni kwa Moreki maana yake mtoto ateketezwe kwa moto, achomwe moto kwa ajili ya Lusifa ambaye anaitwa Moreki au Shetani. Kwa hiyo tunaanza kuona kumbe ile sadaka ya kumpa shetani kizazi au watoto au wanyama kwa kuteketeza au kwa kumwaga damu ilikuwepo kwenye Biblia na watu walifanya hivyo ili waimarishe tamaduni za kishetani. Mwambie mwenzako, safari hii kila silaha itakayofanyika juu yetu na juu ya taifa la Tanzania haitafanikiwa, asema Bwana wa majeshi. Tumwangalie Moreki tena, Yeremia 32 kuanzia mstari wa 35. Yeremia 32 kuanzia mstari wa 35. Tena walijenga mahali palipoinuka kwa Baali, palipo katika bonde la wana wa Hinomu, ili kuwapitisha wana wao na binti zao katika moto kwa ajili ya Moreki, katika moto kwa ajili ya Moreki, jambo nisiloliagiza wala halikuingia moyoni mwangu kwamba walitende chukizo hilo wapate kumkosesha Yuda. Unaona, waliwapitisha wanao na binti zao, wana wa kiume na mabinti zao kwenye moto kwa ajili ya Moreki. Unaona sasa, tumeona kumbe kweli waliwapitisha kwenye moto, wanawachoma moto, wanawateketeza moto kwa ajili ya Moreki. Iko namna tofauti tofauti ya kutoa kafara. Wengine wanachoma moto, wengine wanachinja, wengine wanachinja na kuchoma moto kwa ajili ya kafara, kwa ajili ya Moreki ambaye ndiyo huyu huyu Lusifa. Mwambie mwenzako, Moreki hutafanikiwa safari hii kama Bwana ishivyo. Moreki, kila silaha utakayoitengeneza ya kafara itakurudia wewe kama Bwana ishivyo. Lakini mtu anaweza akasema, Pastor Gwajima umesema kuhusu Moreki. Moreki huyu ni wa Agano la Kale. Moreki huyu ni shetani yule yule mzee wa zamani. Biblia inasema akatupwa yule ibilisi, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Ni nyoka wa zamani, yuko mpaka leo. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 43, huyu Moreki amezungumzwa kwenye Agano Jipya. Matendo ya Mitume, sore, Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 43. Nanyi mlichukua hema ya Moreki. Walikuwa wanajenga hema, alafu wanawasha moto, alafu wanawachoma watoto ndani ya hema. Anawaambia Mtume Paulo, nanyi mlichukua hema ya Moreki na nyota za mungu wenu Refani na sanamu mlizozifanya ili kuziabudu, nami nitawafahamisha mwende mbali, nitawafahamisha mwende mbali na Babeli. Kwao tumegundua kwamba kwenye Agano Jipya tumemwona Moreki ni sadaka inayotolewa kwa ajili ya kupitisha watoto, kuchoma moto watoto, ni sacrifice ya watoto na kizazi na watu wazima, wanaume na wanawake, ndani ya moto. Apigwe kwa mawe kila atakayetoa watu kafara kwa Moreki, na watu wote waseme amen. Narudia tena, apigwe kwa mawe. Tunatuma mawe, mawe yaliyomwagika kwenye mji wa Ai, tunatuma mawe. Hebu sema, natuma mawe, natuma mawe kwa mtu yeyote anayetoa kafara, apate damu, ateketeze watu ili aimarishe. Natuma moto kwa damu ya mwanakondoo, moto huo. Haleluya! Mpigie Bwana makofi wakati moto unakwenda. Sasa baada ya ufafanuzi huo, ninarudi sasa kwenye huo mstari niliyousoma kwenye hiyo Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 27. Nitakuwa nasoma kwa vituo vidogo vidogo sasa mpaka nitakwenda kumaliza, halafu sasa tutakwenda kuharibu kafara ya kuimarisha tawala katika jina la Yesu Kristo. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 27. Basi Mesha mfalme wa Moabu alikuwa mfuga kondoo, naye alikuwa akimlipa mfalme wa Israeli sufu ya kondoo 100, ya wanakondoo 100,000 na ya kondoo waume 100,000. Tunamwona mfalme Mesha. Kabla hatujasoma, nataka ukamate mambo fulani fulani tutakuwa tunayatumia wakati tunaendelea kusoma hii sura. Cha kwanza, mfalme Mesha. Mfalme Mesha ni mfalme wa Moabu. Ukumbuke hicho. Kila tukiwa tunasoma, tunaposema mfalme wa Moabu, maana yake ni mfalme Mesha. Jambo la pili, mfalme Yehoshafati ni mfalme wa Yuda. Kila tutakaposoma Yehoshafati, ujue tumeongea mfalme wa Yuda. Namba tatu, mfalme Yoram. Mfalme Yoram ni mfalme wa Israeli aliyechukua nafasi ya Ahabu alipofariki. Kwa hiyo kila tukisoma mfalme Yoram, ujue ni mfalme wa Israeli. Namba nne, mfalme wa Edom. Mfalme wa Edom ni mfalme rafiki wa mfalme wa Israeli, ni majeshi rafiki. Kwa hiyo kila tutakapokuwa tunasoma haya uyaweke, tutakuwa tunayatumia. Mfalme Mesha ni mfalme wa Moabu. Mfalme Yehoshafati ni mfalme wa Yuda. Mfalme Yoram ni mfalme wa Israeli. Mfalme wa Edom ambaye ni mfalme rafiki wa mfalme wa Israeli. Tuendelee sasa. Tumeona mfalme Mesha ambaye tumesema ni mfalme wa Moabu alikuwa akifuga kondoo na alikuwa akimlipa mfalme wa Israeli sufu wanakondoo 100,000, yaani maana yake 100,000, 100,000. Alikuwa analipa wanakondoo 100,000. Mfalme Mesha alikuwa ni mfalme tajiri, ila hana nguvu za kivita. Anatumia hela yake kulinda utawala wake. Yeye nguvu za kivita hana, hana nguvu za kivita, ila ni mtu ana mishemishe. Kwenye mishemishe yake mfalme Mesha anafuga kondoo na anamlipa mfalme wa Israeli. Kwa nini anamlipa? Yeye ni nchi jirani. Natoa tu mfano, ni kama labda sisi na Rwanda au sisi na Burundi au sisi na Kenya. Kwa hiyo mfalme Mesha hana nguvu za kijeshi, ametawaliwa na Israeli. Kwa hiyo Israeli akamtawala kwa namna kwamba ninakutawala na kuacha hapo hapo ulipo, ila kila mwaka Utakuwa unaniletea sufu ya kondoo, wana kondoo, yaani majike, unanyoa, unaniletea sufu yake 100,000. Hebu jaribu kuimagine kondoo 100,000, halafu na makondoo wadume sufu 100,000 kondoo. Nikuelezee kidogo, wanakondoo 100,000 majike wananyolewa yale manyoya yake, wanakondoo 100,000 madume wananyolewa manyoya yake. Nini maana yake hii? Mpaka hapa pamba ilikuwa haipo. Nguo zote unazoziona, mashuka waliokuwa wanavaa, nguo walizokuwa wanavaa zilikuwa zinatokana na manyoya ya kondoo. Kwa hiyo manyoya ya kondoo mpaka hapa, manyoya ya kondoo ni dili, ni sawasawa na mtu amelima shamba la pamba. Kwa hiyo nguo zote wanazovaa, mablanketi, na hawa wanakaa kwenye nchi ya baridi. Kwa hiyo huyu mfalme Mesha amefuga kondoo 100,000, 100,000, ananyoa manyoya, anampelekea mfalme wa Israeli, na mfalme wa Israeli anapeleka kabisa watu wa kusimamia, kiasi kwamba anaponyoa ananyoa kwa uaminifu, yote yaende kwa mfalme wa Israeli. Ametawaliwa, anafanya kazi yeye, alafu anapata mwingine, anafanya kazi yeye, anapata mwingine. Hili jambo halitakupata wewe. Utafanya kazi wewe na utakula wewe, utafanya kazi wewe na utakunywa wewe, katika jina la Yesu. Kwa hiyo mfalme wa Israeli akafariki. Kipindi hicho alikuwa ni mfalme Ahabu. Mstari wa 5. Lakini ikawa Ahabu alipokufa, mfalme wa Moabu akamwasi mfalme wa Israeli. Ahabu alipokufa akaingia mfalme Yoram sasa. Akasema bwana, baba yako Ahabu alikuwa ananitoza kodi ya sufu 100,000 kondoo madume na 100,000 majike, nimekataa bwana. Hata hivyo wewe ni mtoto tu umebaki, mimi siwezi kutii amri yako. Ahabu alikuwa na nguvu ya kivita, kwa hiyo akawa anamtoza ada mfalme wa Moabu. Ahabu alipokufa, mfalme mtoto wake akatawala Yoram. Mfalme Mesha akasema, bwana, sitaki bwana, mimi mambo ya kuni bwana na nawafanyia kazi nyie, sitaki bwana. Akakataa. Mstari wa 6, akatoka wakati ule ule mfalme Yoram katika Samaria, akawahesabu Israeli wote. Akaenda akatuma kwa Yehoshafati mfalme wa Yuda akasema, mfalme wa Moabu, yaani mfalme Mesha, ameniasi. Alikuwa akileta sufu kila mwaka, ameniasi kwa sababu baba yangu amekufa. Je, utakwenda pamoja nami tupigane na Moabu? Anaulizwa mfalme Yehoshafati wa Yuda, akasema nitakwenda. Mimi ni kama wewe, watu wangu ni kama watu wako, farasi zangu ni kama farasi zako. Wanaambatana hawa, akivamiwa huyu wanashirikiana, ni majeshi rafiki. Ni vizuri kusaidiana wakati wa vita, mnapigana vita pamoja, mnashinda kwa pamoja. Mwambie mwenzako tupigane kwa pamoja, tutashinda kwa pamoja. Haleluya! Akauliza, je, njia ipi tuende? Akajibu, njia ya jangwa la Edom. Mstari wa 9, basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edom. Kwa hiyo mfalme wa Israeli akaomba msaada kwa wafalme wawili, mfalme Yehoshafati wa Yuda na mfalme wa Edom ambaye jina lake halikutajwa hapo. Wakakubaliana, bwana, twende tukapigane na Moabu, mfalme Mesha wa Moabu, twendeni. Kwa hiyo wafalme watatu wameungana kwa pamoja dhidi ya mfalme mmoja, wakamtwange ili aendelee kuleta kodi, aendelee kutozwa kodi. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu, wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuata. Kumbuka mfalme wa Yuda Yehoshafati na mfalme Yoram wa Israeli, hawa wote ni Wayahudi. Mfalme wa Edom yeye ni mfalme wa mataifa, lakini majeshi rafiki ni rafiki yao. Wanaondoka kwenda kupigana na mfalme wa Moabu. Wameenda siku 7, mifugo yao, ng'ombe wao na wao wenyewe wameishiwa maji ya kunywa, wakaishiwa maji ya wanyama wao.
Ni siku 7 kutembea kwa mguu uwanja wa vita. Kwa hiyo walikuwa hawajajua vita itakuwaje, walitembea tu bila kufanya tathmini ya vita. Biblia inatuambia waziwazi kwamba kabla hujaingia vitani, hesabu gharama. Kama huwezi kulipa gharama za vita hivyo, patana na unaopigana nao. Unaona, wamekwenda siku 7, hakuna maji. Mfalme wa Israeli, kumbuka, yeye ndiye mwenye vita, hawa wote wanakwenda kumsaidia. Mfalme Yehoshafati anakwenda kumsaidia, mfalme wa Edom anakwenda kumsaidia. Mstari wa 10, mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana ametukutanisha hawa wafalme watatu wauawe mikononi mwa Moabu. Huyu mfalme wa Israeli anasema ole wetu. Hebu sema ole wetu. Huyu mfalme wa Israeli ni wa ajabu kweli. Mfalme wa Israeli huyu Yoramu, yeye ndiye mwenye hii vita na amewakaribisha wengine ili wakamsaidie kwenye vita yake, alafu yeye ndio wa kwanza kukata tamaa. Narudia tena, huyu mfalme wa Israeli ndiye anayesema ole wetu, kwani Bwana ametukutanisha hawa wafalme watatu wauawe mikononi mwa Moabu, wakati yeye ndiyo mwenye vita. Amemkaribisha Yehoshafati na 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 Waedom. Yeye ndiye mwenye vita, lakini wa kwanza kukata tamaa. Wewe ukiwa vitani, simama imara, ukauone wokovu wa Bwana atakao kufanyia leo, maana Wamoabu nao waona wale hautawaona tena milele. Jambo la pili, mfalme wa Edom na mfalme wa Yuda wamekuja kumsaidia yeye, lakini yeye ndiye anakuwa wa kwanza kukata tamaa. Usikate tamaa, songa mbele, simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa msaada wa Bwana mtatenda mambo makuu, kwa maana yeye amewakanyaga watesi wetu. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake, na ayaweza mambo yote. Mangapi unaweza? Yote. Mawili au matatu? Yote. Manne au matano? Yote. 10 au 50? Yote. 15 au 20? Yote. 300 au 400? Yote. Watu wote wapige kelele, yote, yote, yote nayaweza katika yeye anitiaye nguvu. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Yehoshafati vita si ya kwake. Yehoshafati imeanza safari ya kivita. Yehoshafati anauliza, hakuna nabii wa Bwana hapa? Akamjibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafat aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya. Yehoshafati ananifurahisha sana. Kumbuka hii ni vita ya kawaida, conventional battle, ni vita ya kawaida. Wanakwenda kwa ajili ya vita ya kawaida. Walipopata tatizo, Yehoshafati badala ya kuifanya vita kuwa ya kwenda kupambana kupata sufu 100,000 ya wanakondoo na sufu 100,000 ya kondoo waume, anaigeuza kuwa ya kiroho. Anaigeuza kuwa la kiroho. Ilikuwa vita ya kawaida tu kabisa, lakini Yehoshafati ameigeuza kuwa ya kiroho. Kwa nini? Anauliza, hakuna nabii wa Bwana anayeweza kulihamisha swala hili kutoka kuwa a secular crisis, tatizo la kawaida, tukapigana rohoni? Hakuna hapa. Wanamwambia yupo. Kwa hiyo Yehoshafati anahamisha kutoka kwenye vita ya kawaida ya kimwili, anahamia rohoni, anaweka gia kubwa. Anajua kabisa kule mfalme wa Moabu yeye yuko mwilini, yeye anaweka gia ya rohoni. Yehoshafati alipoambiwa kwamba yuko Elisha, mstari wa 12, Yehoshafati akasema neno la Bwana huyo analo. Neno la Bwana. Yehoshafati akasema neno la Bwana analo huyu. Hebu mwambie mwenzako neno la Bwana analo huyu. Yehoshafati anamfahamu Elisha kwamba neno la Bwana analo. Kumbe wapo wenye neno la Bwana, wapo ambao hawana neno la Bwana. Narudia tena, wapo wenye neno la Bwana na wapo ambao hawana neno la Bwana. Kwa hiyo Yehoshafati anasema huyu jamaa neno la Bwana yeye analo. Kumbe wapo wenye neno la Bwana na wapo wasio na neno la Bwana. Yehoshafati anawafahamu. Lilipotamkwa jina Elisha akasema huyu neno la Bwana analo, Huyu Musa wetu neno la Bwana analo, neno la maelekezo analo, neno la mahala pa kwenda analo. Yeye huyu analo neno la Bwana. Mwambie mwenzako, yeye huyu analo neno la Bwana. Mpigie Bwana makofi makubwa kabisa kwa ajili ya neno la Bwana. Nasema huyu neno analo. Furahi sana hilo neno Yehoshafati. Basi mfalme wa Israeli, basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edom wakamshukia. Yaani marais watatu, waheshimiwa marais watatu, Mheshimiwa Yehoshafati rais wa Yuda na Mheshimiwa Yoram rais wa Israeli na Mheshimiwa rais wa Edom, wote watatu wakayaacha majeshi yao wakateremka kwenda kwenye msaada wa rohoni. Unaona msaada wa rohoni wa muhimu, wakateremka. Hawajasema waanze kuchimba chini, wakateremka. Kumbe rohoni kuna mambo ambayo ukiyateremkia unapata. Wakateremka, wakaacha majeshi yao, wakaacha vyeo vyao, wakaacha hadhi yao, wakateremka, wakamwone mtu wa Mungu. Teremka ukamwone mtu wa Mungu, yeye neno la Mungu analo. Yeye neno la Mungu analo. Siku ya leo neno la Mungu ninalo, ninalo la kutoka kwake, ninalo neno livunjayo mawe vipande vipande. Neno la Mungu ni kama moto na nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisikutende dhambi Bwana. Ninalo neno la Mungu. Mm-hmm. Ninalo. Wakateremka. Mfalme Yehoshafati wa Yuda anawajua wenye neno la Bwana. Piga makofi kwa ajili ya mfalme Yehoshafati, anawajua. Kwa hiyo tunaona hawa waheshimiwa watatu wameingia rohoni, wameihamisha vita kutoka kwenye vita ya kwenda kusaka manyoya ya kondoo 100,000. Wameingia vitani, wanataka neno la Mungu, wakateremka. Mstari wa 13, Elisha akamwambia, wamefika kwa Elisha sasa. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli. Kwa nini? Anajua vita ni yake, anaongea. Mungu huwa anaongea na mwenye vita. Mungu huwa anazungumza na mwenye vita. Anamjua anayehusika ni huyu hapa. Akamwambia, nina nini nawe? Uende kwa manabii wa baba yako na manabii wa mama yako. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha wafalme watatu awaue mikononi mwa Moabu. Mfalme wa Israeli hajitetei yeye mwenyewe. Kwa nini? Unajua, mfalme wa Israeli baba yake ni Ahabu na mama yake ni Yezebeli, kale kamama kachawi kale ka Yezebeli. Kwa hiyo wale Ahabu na Yezebeli walikuwa na ugomvi na Mungu. Unafahamu Ahabu alivyokuwa anawaua watu na kuchukua mashamba yao, na Yezebeli alivyokuwa anaua watu na uchawi. Sasa huyu mtoto wao sasa, mtoto wao amejua kwamba kwa uchawi nilionao siwezi kumwendea Elisha peke yangu, amewaunganisha na wale wa marais wengine ili angalau apate uzito. Na Elisha anamwambia asingekuwa mfalme Yehoshafati, ule mstari wa unaofuata pale, nabii Elisha bado anamgombeza mfalme Yoram kwa sababu ya baba yake Ahabu na mama yake Yezebeli. Baba yako walivyokuwa wanategemea sana utakuwa nini baadaye. Narudia tena, baba yako alivyokuwa inategemea sana utakuwa baadaye. Nasema baba yako atakavyokuwa inajalisha sana utakuwa nani baadaye. Nakumbuka vizuri sana Yakobo akawaita wanaye akasema, e wanangu, njoni niwaambie mambo yatakayowapata siku za mwisho. Njoni niwaambie. Kwa hiyo baba yako alivyo inajalisha sana utakuwa nani baadaye. Huyu Yoram anagombezwa kwa ajili ya baba yake na mama yake waliofariki zamani kwa sababu ya namna walivyoenenda. Ndipo Mungu akamwambia Sulemani, nisinge kuangalia uso kabisa kwa jinsi ulivyogeuka uso na kuanza kuabudu miungu mingine, lakini kwa ajili ya baba yako Daudi sitaugawa ufalme wako wakati wa uhai wako, kwa ajili ya baba yako Daudi, baba yako alivyoishika imani yangu. Njooni niwaambie wanangu mambo yatakayowapata siku za mwisho. Siku za mwisho kuna unyakuo, parapanda italia, nao waliolala katika Kristo watanyakuliwa kwanza. Siku za mwisho ufalme wa Tanzania unageukwa geuka na kuwa ufalme wa mwanakondoo. Njooni niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Haleluya!
Rakapasitishikapa turiabakaparabatili riamakaparabatili, nimewaka kidogo hisha kipata shikusakaparabata. Kwa hiyo nabii Elisha bado anamgombeza mfalme Yoram kwa sababu ya baba yake Ahabu na mama yake Yezebeli. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, kama nisingemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, nisingekutazama wala kuonana na wewe. Anamwambia mfalme Yehoshafati wa Yuda ni mtu mwema, umekuja ingawa wewe uliye mwovu, umekuja na mtu mwema. Hiyo ndio imekusaidia. Ingawa ninyi wawili, mfalme wa Edom na mfalme wa Israeli, ni waovu, ni wapovu. Mfalme wa Israeli ndio una shida, ila ni mbovu, ila kilichokusaidia uko na nani? Kwa ajili ya mfalme wa Israeli uko na nani? Ndio imekushika mkono. Matendo yako hayafai, lakini uko na nani? Mchana wa leo uko na nani? Tuko na Yesu, tuko na Baba, tuko na malaika watakatifu, tuko na Roho Mtakatifu, tuko na damu ya mwanakondoo, tuko na neno la Bwana. Haleluya! Reka pasitishika. Uko na nani? Akasema nisinge kutazama uso kabisa, lakini ni kwa sababu tu ya mfalme Yehoshafati nisinge kutazama. Vita ni ya kwako. Yehoshafati amekusindikiza tu, lakini kwa ajili yake umepata majibu yako. Uko na nani? Walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Rika pashatapa. Usiku wa leo tuko na Yesu, tuko na malaika watakatifu, tuko na damu ya mwanakondoo, tuko na neno la Mungu. Kumbe Elisha anasema kwa ajili ya Yehoshafati nitawasaidia, sio kwa ajili ya Yoram mwenyewe. Kumbe kuambatana na watu fulani kunaweza kukusaidia wakati wa vita. Narudia tena, kumbe kuambatana na watu fulani kunaweza kukusaidia na wewe ukavukia hapa hapo. Kuambatana na mtu fulani wakati wa vita kunaleta nawe uvukie hapa hapo. Safari hii na wewe utavukia hapa hapo. Kumbukeni maneno niliyowaambia wakati nafunga siku 40, nikasema 2025 havuki mtu mmoja, haivuki familia moja. 2025 tunavuka kama familia, tunavuka wote, watoto wanavuka, wazee wanavuka, vijana wanavuka, watoto wanavuka. Hatuvuki tena kama mmoja mmoja, tunavuka kama familia yote. Vuka twende mpaka ng'ambo, asema Bwana wa majeshi. Reka pasata, tunavuka kama familia hera kapa, sivyo kama alivyosema Farao, nendeni nyinyi muache watoto, wakasema hapana. Kesho yake akasema nendeni nyinyi muache wanawake, wakasema hapana. Kesho kutwa akasema nendeni nyinyi muache mifugo yenu, wakasema hapana. Tutakwenda sisi na watoto wetu na wanawake wetu na mifugo yetu, hatutaacha hata ukwato, maana hatujui tutakapoingia kule Mungu atatuomba tutumie nini kumtumikia. Na namwambia shetani na malaika zake, tunakwenda sisi na familia zetu na watoto wetu na taifa letu na koo zetu na baba na mama na kaka na dada, hakuna hata mmoja atakayeachwa nyuma. Tunavuka kama familia ya Mungu ya watakatifu wote wanaoishi Tanzania. Mtu apige kelele aseme haleluya. Reka pasatapashapa rika pashapapapa. Akasema kumbe kuambatana na watu fulani kunaweza kukuharibia pia wakati wa vita. Kumbe unaweza ukaambatana na watu fulani wakati wa vita pia ikakuharibia. Yote hayo yapo. Kuambatana na watu fulani kunaweza kukusaidia na kuambatana na watu fulani kunaweza kukuharibia. Yote hayo yapo. Hata hivyo, akasema mstari wa 15, ila sasa nileteeni mpiga kinanda, ila sasa nileteeni mpiga kinanda. Anatoa maelekezo mtu wa Mungu, hajasema nileteeni koleo. Ah, piga kinanda. Alipokipiga kinanda, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Kabla kinanda hakijapigwa alikuwa wa kawaida. Kinanda kilichopopigwa, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Haleluya! Kumbe kuna wakati sisi ni wa kawaida. Kumbe Justini akiimba na Amosi na Ayubu akapiga gitaa na Asafa amekaa kwenye kinanda, kumbe mkono wa Bwana unakujia, unageuka, unakuwa sio wa kawaida. Naona mkono wa Bwana unakujia wakati wa vita, ni wa kawaida siku zote una, lakini mkono wa Bwana kilipopigwa kinanda kikapigwa kinubi, mkono wa Bwana ukamjia juu yake, akasema hivi, nasema sasa, fanyeni bonde hili lijae mahandaki. Kumbuka wao wamekwenda kutafuta maji Na ni jangwani, jangwa la Edom. Mtumishi wa Bwana alipojaa Roho Mtakatifu anawaambia kwenye jangwa hili chimbeni mahandaki, yaani mchimbe mashimo mashimo kama mashimo ya choo, chimbeni, kwa kuwa Bwana asema hivi. Anayesema ni yeye, hamtauona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hili litajaa maji. Eh, eh. Hamtauona upepo, ehe, wala hamtaiona mvua, ila bonde hii litajaa maji. Maana yake hakuna dalili zozote, hakuna upepo, hakuna dalili yoyote, ila bonde litajaa maji. Nawaambia wanangu, hata kama usipoona dalili yoyote, bonde litajaa maji, asema Bwana. Wewe endelea kuchimba mahandaki. Unaponena kwa lugha unachimba mahandaki, unapofyeka unachimba mahandaki, unapopiga unachimba mahandaki, unapofunga unachimba mahandaki. Chimba mahandaki, hautaona upepo, hautaona mvua, mashimo yatajaa maji, asema Bwana. Rekapasetekeshika anasema nanyi mtakunywa ninyi kwanza, mtakunywa ninyi, ehe, na ng'ombe zenu, ehe, na wanyama wenu. Ng'ombe zilikuwa za nini? Uwanja wa mapambano, wanatembea huku wanakula nyama, wako vitani, lakini wanakula, wanafika wanachinja mnyama mmoja, wanakula huku wanasonga mbele. Mtakula na wanyama wenu. Mtumishi wa Mungu alipoletewa shida ya maji, hajaenda DAWASA, akasema neno. Mtumishi wa Mungu alipoambiwa wako jangwani, hakuleta koleo nianze kuchimbe, akasema neno. Kumbe ni neno tu linafanya maji yawepo, ni neno tu linafanya kilichokosekana kiwepo. Usiku wa leo, kwa neno lako litafanya unachohitaji kwa neno lako usiku wa leo. Mtumishi wa Mungu akufa akasema, mkono wa Bwana tulipokuja juu yake, akaanza kusema, akaanza kusema, na bomoa kafara na haribu kafara, anayetoa kafara imrudie yeye, imwangamize yeye, naifuta. Akasema neno tu na ikawa. Usiku wa leo sema neno tu na Bwana anasikia, na itakuwa vile kama unavyosema, halitapungua neno kama moja. Na mstari wa 10, na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Pia akawaongezea. Kumbuka wao wamekwenda kwenye shida ya kuhangaikia maji, akawaongezea na bonus pia, atawatia Moabu mikononi mwenu. Kumbe utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake, na mengine yote mtazidishiwa. Wenyewe wamekwenda kwa lengo la kusaidiwa kupata maji, alafu yeye anawaongezea kwamba maji mmepata, lakini pia huko Moabu nimemtia mikononi mwenu. Nafuatilia hayo maneno, hili neno lishike pia, atawatia Wamoabu mikononi mwenu. Maji mmepata na Wamoabu atawatia mikononi mwenu. Wanaoambia hawa ni wafalme watatu, waheshimiwa watatu, wameingia rohoni, wameacha utaalamu wa kivita, wakaingia rohoni, wakaengage spiritual dimension. Kuna wakati unaacha vyote unaingia rohoni. Hey. Mstari wa 19 anawapa maelekezo atakavyoshinda. Nanyi mtapiga kila mji wenye boma na kila mji ulio mzuri na kila mti mwema mtaukata, na chemichemi zote za maji mtaziziba, na kila mahali palipo pema mtapaharibu kwa mawe. Wanapewa maelekezo. Amewapa maji na akawapa na ushindi juu ya vita vyote pia. Ukimwandama Bwana unapata hata ambacho hujaomba. Haleluya! Ukimwandama Bwana, wamemwandama Bwana kutafuta maji, wamepata na ushindi wa vita. Haleluya! Mwanangu, upate ushindi wa vita kwenye ndoa yako, upate ushindi wa vita kwenye biashara, upate ushindi wa vita mambo unayoyapitia upate ushindi, kwa sababu umemwandama Bwana kwa kumfata. Upokee ushindi wa vita popote pale. Tanzania ipokee ushindi wa vita, mikoa yote ya Tanzania pokea ushindi wa vita kwa sababu umemwandama Bwana. Ukimwandama Bwana unapata unachotafuta, Bwana anakupa na bonus. Pokea bonus katika jina la Yesu. Haleluya. Mstari wa 20, ikawa asubuhi, wakati wa kutoa sadaka ya unga, tazama, maji yakaja kwa njia ya Edomu, hata nchi ikajaa maji. Wamekwenda kama walivyoambiwa, wamechimba mashimo. Kesho yake asubuhi, maji yenyewe yanakuja sawasawa na neno la Mungu.
Hayaanzi maji, linaanza neno. Narudia tena, hayaanzi maji, linaanza neno. Neno ndio linaumba maji. Neno lako la leo litaumba. Amini mwanangu, kila utakachokitaja leo kitakuwa. Unapokuwa unaomba, tembea kila mahali, tembea kwenye ulimwengu wa roho. Utatembea mikoa yote, utatembea wilaya zote, utatembea tarafa zote, utatembea kata zote, utatembea mitaa yote, vijiji vyote, vitongoji vyote, kila balozi utatembea kwenye ulimwengu wa roho, utateketeza kila kafara na yoyote utakayoyasema, kama alivyosema Elisha ikawa, na wewe mwanangu itakuwa vile vile, halitapungua neno hata moja. Nafunga anga usiwepewe usingizi wa kichawi, nafunga bahari na makusanyiko ya maji, nafunga nchi kavu, nafunga wachawi na waganga. Utaomba mwanangu, na itakuwa vile vile. Woo, woo. Rakapasikishitapa. Haleluya! Ikawa asubuhi, maji yanakuja kwa njia ya Edom. Mwambie mwenzako maji yanapata njia. Hebu waza, maji yanakuja hata nchi ikajaa. Yaani maji yakaja kwa njia ya Edom. Maji yako njiani, yanapita njiani. Hayo yanakwenda wapi? Tunakwenda kule. Elisha alitoa maelekezo jana. Elisha alitoa maelekezo mfalme Yoram pamoja na mfalme Yehoshafati na mfalme wa Edom na mifugo yao wakanywe maji. Tunakwenda kunywewa maji yako njiani, hayo kwa neno la Bwana. Maji yalitembea njiani kwa neno la Elisha, na leo maji yatatembea kwa neno lako mwanangu, usiku wa leo, popote pale, usiogope sura zao wala maneno yao wala matisho yao, kwa maana walio pamoja nawe ni wengi kuliko walio pamoja na wao. Haleluya. Rekapashitapa. Mstari wa 21. Basi Moabu wote waliposikia ya kuwa wafalme hao wamekwea ili kupigana. Moabu wameona hiyo asubuhi sasa, wakakusanyana pamoja wawezao kuvaa silaha na wenye umri zaidi wakasimama mpakani. Mm-hmm. 22. Ile asubuhi sasa maji yameshajaa jangwani na kajua kanawaka hivi. Kwa hiyo maji yanapogusa kwenye jua jua linapogusa maji inaonekana kama damdamu hivi damdamu, waone kama damdamu, waone kama damdamu, adui zako waone kama damdao. I declare super confusion over your enemies for their destruction. I command them to boom around by the blood of the Lamb. I command a total confusion over all your enemies. They boom around and be doomed forever in Jesus name. Hallelujah. Ninaamuru adui zako wachanganyikiwe. Asubuhi wanatoa sadaka, wanamtolea Bwana sadaka. Usiku wa leo tutamtolea Bwana sadaka, tutatoa sadaka baada ya hapa, kwa sababu ya neno hili tutatoa sadaka kwa Bwana. Msisahau, tutatoa sadaka kwa Bwana. Biblia inasema wakati wanamtolea Bwana sadaka, wakaamka asubuhi na mapema, na hilo jua likametameta juu ya maji. Yaani kwa Wayahudi si wako jangwani, na maji yamekuja kwa njia ya Edom, yameenda mpaka jangwani, na hawa Wamoabu wanajua kabisa siku moja kwa asubuhi, kile kijua cha asubuhi kinapiga kwenye yale maji yako jangwani, wanawaona Waisraeli wale pale kwa mbali, lakini wakajua wana wa Israeli wamechinjana wao kwa wao. Mstari wa 23, mstari wa 22, wakaamka asubuhi na mapema, na hilo jua likametameta yale maji yaliyowaelekea kuwa ni mekundu kama damu. Mstari wa 23, wakasema ndiyo damu hii. Watu wote soma mstari wa 23, sema ndiyo damu hii, ndiyo damu hii. Kumbe sio damu. I confuse them, waseme ni damu hii. Wakasema ndiyo damu hii, ndiyo damu. Ah, wakasema ndiyo damu hii. Bila shaka hawa wafalme wameharibika, wamepigana kila mtu na mwenzake. Basi sasa, enyi wa Moabu, unaona kale kaneno ka Mungu, nyara hizo, nyara hizo, nyara hizo, wanakimbizwa, wanajua tumepata.
Wanakimbia, tumepata, kumbe wamepatwa, kumbe wamepatwa. Nafurahi sana Wamoabu wakafanywa kuona jambo ambalo halipo ili kusudi waangamie. Narudia tena, Wamoabu wanafanywa waone kwamba jambo kuna damu imetapakaa na Waisraeli na Waedomu na Wayuda wamechinjana wao kwa wao, super confusion. Kumbe Mungu anaweza kuwafanya adui zako waone jambo ambalo halipo, wachangamke, wachangamke kwenda kuangamia. Ninaamuru kuanzia leo, natengeneza picha kwenye macho ya adui zako, nazunguka mikoa yote duniani kote, mabara yote, kwenye anga, kwenye maji, kwenye mito, kwenye njia panda, kwenye misitu, kwenye mbuga za wanyama, nazunguka, natengeneza picha kwenye macho ya kila adui yako, aone ambacho hakipo kwa ajili ya maangamizo yake, na mtu aseme haleluya. Natengeneza picha kwenye ulimwengu wa rohoni, kwenye macho ya kila adui yako katika udongo wa Tanzania, anga la Tanzania, maji ya Tanzania na milima ya Tanzania, mapori, majumba ya wafalme. Natengeneza picha kwenye ulimwengu wa roho kwa wafalme wa giza na mamlaka za giza, na watengenezea picha kubwa ambayo haipo, ili waifate waangamie, wakisema nyara hizo, nyara hizo, mauti wapate kwa jina la Yesu. Adui zako wafanye kuona jambo ambalo halipo ili waangamie kwa jina la Yesu. 24 rakapasititi. Hata walipokuja matuoni, wanakimbia za mbele, nyara hizo, nyara hizo, kumbe ni mauti hiyo. Waisraeli wakainuka wakawapiga Moabu hata wakakimbia mbele yao, wakaendelea wakawapigapiga Moabu hata kwao. Mtu aseme hata kwao. Ule mstari wa 25, yale maneno yaliyosemwa na Elisha yanatimia kwamba wameupata ule mji. Wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipopema, kila mtu jiwe lake, wakapajaza, wakazijaza chemichemi zote za maji, wakaikata miti yote iliyo mizuri mpaka katika Kiri Hareseti tu wakayasaza mawe yale, ila wenye kombeo wakauzunguka wakaupiga. Maneno ya Elisha ya ushindi yakatimia. Wamepata maji na maneno ya ushindi yametimia. Wameingia mpaka ikulu, mpaka mjini kwa mfalme wa Moabu. Mstari wa 26 sasa wanataka wamkamate mfalme wa Moabu akiwa hai. Wamepata ushindi, wameichukua nchi mpaka mjini wamefika, wameshateka miji yote, wanataka wamkamate sasa mfalme wa Moabu. Wanamtaka mfalme wa Moabu mwenyewe sasa. Nchi wameshaipata, ila wanamtaka mfalme wa Moabu sasa. Nchi wameshaipata tayari tayari, si kwa neno la Elisha, wameshaipata na wameshakata kila mtu, wanamtaka mfalme wa Moabu mwenyewe. Aliyebaki ni mfalme wa Moabu tu, ni mfalme wa Moabu tu aliyebaki ndio wanamtaka. Ehe, hehehe, wanamtaka mfalme wa Moabu, wanamtaka. Mbio mwenzako, wanamtaka mfalme wa Moabu. Mhm. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta upanga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Alipoona Bwana mji mkuu umekamatwa na wameshamiliki kila mahali, mwanangu, kwa maana uweza wake wa kiungu umekukirimia vitu vyote vipatavyo utauwa katika kumjua yeye. Wewe una kila kitu, umeshakamata mpaka kwa Moabu, amebaki tu mfalme wa Moabu mwenyewe. Alipoona ameshindwa vita, mwambie mwenzako, alipoona ameshindwa vita, ameona hajaona? Na kuuliza ameona hajaona? Ameona. Alipoona ameshindwa vita, akatwaa watu 700 wenye kufuta upanga ili wapenye kwenda kwa mfalme wa Edom. Nisikize vizuri, mfalme wa Edom si yuko vitani hapo? Wanaamua kufanya ujanja kwamba wapenye waende kwa mfalme wa Edom, kwa sababu wa Edom na wenyewe si wametoka kule, wamekuja vitani. Mfalme Mesha Wa Moabu anataka kutumia utaalamu wa kijeshi mm, apenye kwenda kwa mfalme wa Edom awaangamize wa Edom kwa kuwa askari wao wote wako vitani. Yaani anataka kufanya ujanja, achomoke uwanja wa vita, azunguke kwa mbali hivi, aende kwa mfalme wa Edom akapige watu kule. Hakuweza, hakuweza. Kwa nini hakuweza? Kwa sababu ni kwa neno la Elisha. Yeye mfalme wa Edom, mfalme wa Moabu, anapigana vita vya kimwili, lakini huko wenzake wafalme watatu wa neno la Elisha, vita ni za kiroho, ni za rohoni. Akajaribu kutumia mbinu za kijeshi zikashindikana, akajua oho, hakuweza kwa sababu wenzake wale watatu, yaani mfalme wa Israeli, mfalme wa Edom, mfalme wa Yuda, wana opereti kwa neno la kiroho la Elisha. Elisha ashalituma neno kule, akaona na yeye hii, wenzake wako kiroho, yeye yuko kijeshi. Akaona na yeye hakuna, na yeye akabadilisha gia, akasema na mimi nimegundua kumbe mimi niko kijeshi, wenzangu wako kiroho, ndio maana wamenizidi. Na yeye mfalme wa Moabu akahamia rohoni kwa waganga. Na yeye mfalme wa Moabu naye akahamia rohoni kwa waganga, akaona kumbe wenzangu hawako rohoni, na mi nahama, mi natumia nguvu za kijeshi, kumbe wenzangu, naye akahamia rohoni. Mwambie wenzako, mfalme wa Moabu amehamia rohoni. Akafanyaje? Mstari wa 27 sasa, ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahala pake, ehe, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa na hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Jamaa huyu alikuwa mtaalamu wa kivita, mfalme Mesha, na yeye akasema kumbe wenzangu wako kiroho zaidi, wanatumia nguvu za, na yeye akaweka gia ya rohoni, waganga, wachawi, wasoma ramli, wapiga madunguli, watoa kafara, naye akamchukua mwanaye akamtoa kafara kwa Moleki, kwa shetani. Wayahudi wenyewe walikuwa wamezoea, wanamkimbiza, wanajua huyu anatumiaga nguvu za kijeshi, kumbe mwenzao na yenyewe na yeye ameingia rohoni, akaenda akatoa kafara, akamuua mwanaye ambaye angetawala mahala pake, akatoa kafara, na yeye akaingia rohoni, na yeye akahamisha vita ya rohoni. Ndio maana unaona waganga, unaona wachawi, unaona kila mkoa waganga wanamwaga damu, wanapiga ramli, na yeye mfalme wa Moabu na yeye ameingia rohoni, anategemea sisi tutarudi. Sisi haturudi, rikapasiti, haturudi. Piga kelele, haturudi mara ya kwanza, haturudi mara ya pili, haturudi mara ya tatu, haturudi mara ya nne, haturudi mara ya tano, haturudi mara ya sita, mara ya saba, kwa sauti kubwa, haturudi kama walivyorudi Wayahudi. Rakapashi Israeli rikapashikapara, walishinda vita, ila hawakufanikiwa kumkamata mfalme wa Moabu, ila vita wameshinda, hawakufanikiwa kumkamata mfalme wa Moabu. Na kwa kipindi hicho alikuwa anatakiwa tu mfalme wa Moabu. Vita ishaisha, anatakiwa mfalme wa Moabu. Ni kweli mfalme Mesha alishindwa kwa neno la Bwana na mji wake umechukuliwa, lakini sasa anatakiwa yeye mwenyewe, yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe amekimbilia kwa waganga na wachawi na kutoa kafara. Ile kafara ikawafanya Israeli, pamoja na kwamba Israeli walikuwa na ushindi tayari, walikuwa wameshapenya, walikuwa wameshapasua, walikuwa wameshaondoka, yani wameshapasua, wamepenya kabisa, wameshakwenda, yani hawako hapa, walishakwenda, walishapasua, walishapasua, walishakwenda. Lakini jamaa alipoingiza gia ya rohoni, wenyewe hawakujua ameingiza gia ya rohoni, akawashinda, wakawa wamechukua nchi yake, lakini wakamkosa mfalme mwenyewe. Taka niwaambie, hatumkosi mwenyewe, na ndio maana leo sasa tunaingiza ya rohoni ya pili. Ya rohoni namna gani? Na uzima moto wa kafara ya mfalme wa Moabu katika jina la Yesu. Si ameweka juu ya ukuta, inateketezwa juu ya ukuta. Tunazima kafara ya mfalme wa Moabu, tunazima kafara. Na hayo ndiyo maombi ya leo. Nchi imechukuliwa, sasa anatakiwa yeye. Nchi imechukuliwa, sasa anatakiwa yeye.
Narudia tena, nchi imeshachukuliwa, sasa anatakiwa yeye. Kwa neno la Elisha, nchi imeshachukuliwa, anatakiwa yeye. Tunauzima moto wa kafara zote Tanzania, kafara zake hazitamsaidia. Kwa hiyo maombi yetu ya leo ni kuamua kuharibu kafara zote za Tanzania. Haribu katika jina la Yesu. Tutaomba kafara zote za binadamu waliochinjwa, tutaziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Kafara ya wanyama waliochinjwa tunaziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Kafara ya kondoo aliyechinjwa, kafara ya ngamia aliyechinjwa, kafara ya ng'ombe aliyechinjwa, kafara ya mtu aliyechinjwa, kafara ya njiwa pori aliyechinjwa, kafara ya mnyama aliyechinjwa, kafara yoyote kwa damu ya mwanakondoo tunaiharibu kuanzia leo. Usiku wa leo tutasafiri milima kwa milima, njia panda kwa njia panda. Tunaharibu kafara zote zilizotolewa kuanzia kuzimu. Tunafata kuzimu, tunasema kuzimu, tunakausha mabwawa ya damu, kausha kafara zote, na kila mnyama au joka au shetani au mzimu aliyekunywa damu tunamtapisha na kumkausha kwa damu ya mwanakondoo. Rikapasatapa. Mnyama yeyote aliyekunywa damu ya kafara ya Tanzania, aliyekunywa damu Morogoro, aliyekunywa damu Pwani, aliyekunywa damu Tanga, aliyekunywa damu Kilimanjaro, aliyekunywa damu Arusha, aliyekunywa damu Manyara, aliyekunywa damu Singida, aliyekunywa damu Dodoma, aliyekunywa damu Morogoro, tunamkausha mnyama wa kichawi aliyekunywa damu, aliyekunywa damu Tabora, aliyekunywa damu Shinyanga, aliyekunywa damu Mwanza, aliyekunywa damu Simiyu, aliyekunywa damu Mara, aliyekunywa damu Mwanza, aliyekunywa damu Geita, aliyekunywa Simiyu, aliyekunywa damu Kagera, aliyekunywa damu Kigoma, aliyekunywa damu Katavi, aliyekunywa damu Rukwa, aliyekunywa damu Songwe, aliyekunywa damu Mbeya, aliyekunywa damu Ruvuma, aliyekunywa damu Iringa, aliyekunywa damu Lindi, aliyekunywa damu Mtwara, aliyekunywa damu Zanzibar na Pemba, aliyekunywa damu kwenye anga la juu kabisa au chini ya bahari au chini ya maji. Tunawafata mnyama mmoja mmoja na mchawi mmoja mmoja na ndege mmoja mmoja na madhabahu tunazifata kama zilivyokausha madhabahu. Achia moto rikapasatapashipa meriakapasotoshikapa. Tunacheza na kafara, tunacheza na kafara. Unakumbuka vizuri bariamakapaseteteshita riabarabarabasteteshikapa riabarabarabarabarabasutokoshima miamama sapapa yakasakapaba marabashatata ikamamama bababa rakapasotoshi irokoposhitarababa miramamamasapababa. Tunaamuru kafara zote. Mnisikilize wanangu, sasa sisi tuna kafara ya damu ya mwanakondoo, damu inenayo mema, wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, hawakupenda maisha yao hata kufa. Sisi tunatangaza ile damu ya kunyunyizwa, damu inenayo mema, tunainyunyiza kwenye udongo wa Tanzania. Udongo wa Tanzania tunaunyunyiza kwa damu ya Yesu. Wale mlio kwenye vituo mnaweza kupata udongo, kota udongo huo. Wale mlio kwenye vituo ambavyo mnaweza kupata udongo, chukua udongo huo alafu tangaza udongo huu unawakilisha Tanzania yote. Kuanzia sasa, udongo huu unawakilisha wenye miili wote. Udongo huu unawakilisha Tanzania yote, kwa sababu kama kila jengo kuna udongo hapo, kila mwili ni udongo hapo, ni udongo unawakilisha kila mwenye mwili Tanzania. Tunatuma damu ya mwanakondoo ipite kama mkondo wa maji, isafishe, haribu kafara, na mwishoni tutaagiza damu ya Yesu ijae Tanzania, imwagike Tanzania, bomoa kafara zote. Usiku huu ndio usiku wa usiku wa usiku wa usiku. Ni kama ule usiku ambao damu ilipakwa kwenye mimo ya milango katika nchi ya Misri, watu wakaondoka wakatembea kutoka utumwani. Huu ndio usiku wa leo, tunaiachia damu ya mwanakondoo iharibu kafara zote, na haribu kafara zote zilizotolewa, kafara iliyotolewa mlimani, kafara ya njiwa pori, kafara ya kondoo, kafara ya mbuzi aliyechinjwa polini akaanza kukimbia mwenyewe huku amechinjwa. Ninaiharibu hiyo kafara, na aliyekunywa Hiyo damu namtapisha. Kafara ya kondoo aliyechinjwa polini akakimbia huku amechinjwa, akakimbia huku amechinjwa, na ibomoa hiyo kafara. Kafara ya ng'ombe kichaa aliyechinjwa polini akachinjwa nusu akakimbia huku anatoka damu, na iharibu. Kafara ya watu waliouawa na iharibu. Bomoa kafara zote za kuimarisha utawala wa giza, kuimarisha hofu, bomoa kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mishakatarababa mirokusitiki kapashatapa mukusikipipi. Sasa usilale kabisa, usilale kabisa. Tunaomba moja kwa moja mpaka saa 6 mchana rika pasa, mpaka saa 6 usiku rika pasatata mikusukushaka. Tutaomba mpaka saa 6 usiku, omba mpaka saa 6 usiku. Kesho saa 2 asubuhi tena nitaendelea rika masotoko. Kila mtu asimame sasa, kila mtu asimame pale alipo, kila mtu aanze kushambulia sasa, anza kumwaga damu ya Yesu. Tumia hili andiko, wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hawakupenda maisha yao hata kufa. Wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu hiyo ya Habili. Damu ya kunyunyizwa, mwaga damu ya Yesu, bomoa madhabahu rikapasapa, madhabahu za kichawi, kafara zote. Nenda mkoa kwa mkoa, tunaanzia mkoa wa Dar es Salaam. Wanza twende mkoa wa Dar es Salaam, rikapashapapa. Viongozi mnaoongoza pale, nenda mkoa kwa mkoa, anza mkoa wa Dar es Salaam, unakwenda mkoa wa Pwani, tembea mikoa yote ukiwaongoza watu, bomoa madhabahu na kafara zote, bomoa birikapa mishakaparatapa mikosukushaka. Kafara haitamsaidia. Unatakiwa wewe, mfalme wa Moabu, unatakiwa wewe, unatakiwa wewe, unatakiwa wewe. Nchi ya Moabu imeshachukuliwa, umebaki wewe. Tungua yeye, nenda na yeye. Pashakapa biriakapasatapa mikusukushandababa biriakapasatapapa biriokushotoshakapa arakapashapa. Piga kelele sasa, tuombe kwa bidii, omba kwa nguvu zote. Pisha kaparababa ABC wanangu, piga kelele rikapasukushutu mikaparatutu, piga kelele kwa Bwana, omba kwa bidii, shike pasapapa. Aliye mkoani, aliye polini, aliye njiani, aliye kwenye ofisi, omba, bomoa kafara, haribu kafara zote, hazitamsaidia, hazitamsaidia. Kafara ya hofu, kafara ya woga, kafara ya ujinga, kafara ya upumbavu, kafara ya kulala, kafara ya usingizi, haitakuharibia. Bomoa bikapashata kwa damu ya mwanakondoo, wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo, damu yenye kunyunyizwa inenayo mema, si kama damu ya Habili. Na iachia damu, achia mikondo ya damu, achia mikondo ya damu, bomoa madhabahu yote rikapasatapa mikoshotukushandalaba iriabakapasatapapa irukusikipishipi biriamakapatapapa mikapasotoshikipi biriabarabasokoshata mimamama shakapa biriabarabatokushipa mikapasundurububu biyamakaparaba.